Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Mambo vipi mtazamaji wa Ga Power TV, ni wasaa mzuri tena tunapata fursa ya kupeana taarifa, habari na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijiri katika pande mbalimbali za ulimwengu. E bwana, nikusihi tu kama ndo kwanza umejoin na sisi, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kisha turn on notification ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. E bwana, moja kati ya taarifa ambayo nimeishikilia siku ya leo ni kuhusiana na msanii Chidboy kumjibu msanii Prezzyboy kutokana na kile ambacho aliweza kukisema hapo awali. Kama uliweza kushuhudia kufuatilia katika mitandao ya kijamii, nadhani kipande cha interview ambayo Prezzyboy aliweza kuifanya na TV ya Mozi Public TV, uliweza kushuhudia kitu ambacho aliweza kukitamka. Alimkosoa Chidboy kwa kile ambacho aliweza kukifanya, kwamba kutambulisha wasanii ambao bado hawajafanya kazi yoyote. Sasa baada ya kufanya vile, Chidboy ameamua kuja na jibu sahihi kwa msanii Prezzyboy. Nitaenda kunukuu kile ambacho aliweza kukisema, aliweza kukiposti Chidboy kupitia ukurasa wake wa Instagram, hususan katika Insta story yake. Nitanukuu: tabia ya kutokukua kiakili inatusumbua sana Waafrika na pia inaturudisha nyuma. Sio vibaya kufanya kitu cha peke yako, nishawahi kusema hili. So mkiona nimefanya kitu cha utofauti, msifikiri sioni wanachofanya wengine, hapana. Ni vile tu nimependa kufanya changu peke yangu ili niwe mfano wa kuigwa. So shikeni adabu zenu, siku nyingine staki nisikie oh Chidboy kafanya vibaya eti kwa sababu sijafanya kile wanachofanya wengine. Kuweni kiakili ndugu zangu, maybe tutafika mbali tukijaribu kuupdate baadhi ya vitu. Hakuishia hapo Chidboy, aliendelea kwa kusema, nipo zangu busy na wapika wasanii wangu, so nyie semeni mnavyojua, but jueni kwamba ninachotaka mimi ni kuaminisha kwamba Next Flavor Music, Next Flavor Family tunafanya vitu vikubwa, wala sio kubahatisha ama kukurupuka. Hapana, nia na lengo letu ni kuaminisha umma kwamba vipaji vipo, and I'm take this time to do that. Tushadharauliwa vya kutosha na mnashindwa kujua kwamba kuna baadhi ya watu au wasanii ndio wanafanya wengine wachukuliwe poa. Mwisho wa kunukuu. Hiki ni kipande ambacho Prezzyboy aliweza kuzungumza maneno ambayo ilimgusa moja kwa moja Chidboy na akaamua kureact kwa kile ambacho nimeweza kukusomea. Hii ni interview ambayo alifanya na Mozi Public TV na haya ndiyo aliweza kuyazungumza.
Naweza kumshauria mdogo wangu Chidboy alifeli kitu kimoja. Unaweza kumtambulisha msanii hana kazi. Unasikia? Yaani unamtambulisha msanii, unamtangazia nimesaini msanii. Miezi 4 imepita hakuna kazi yote. Kitu gani sasa hicho? Unasikia? Nikisanii vile kisa alikuwa gani alimtambulisha kama leo, kama kunapita siku 3 tu aiza wiki anaacha kazi. Mwanadada angekuwa vizuri sana, lakini namtambulisha msanii hana kazi, afu msanii analia support. Hatusupport kitu gani?
E bwana mtazamaji, hayo ndiyo niliweza kuletea kwa siku ya leo. Una nafasi nzuri kabisa ya kutoa maoni juu ya hichi ambacho umeweza kukitazama hapa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, lakini pia pale Twitter, na akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Aleti. Nikipata time nitamcheki Chidboy ama Prezzyboy waweze kutuelezea hiki kinachoweza kuendelea. Nikusii endelea kutufuatilia Ga Power TV. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.